Yes, watu wangu, this is your boy Soswa tena again. Niko hapa na msee wangu wa power mkali tena sana. Bro, ni aje?
Poa sana.
Mimi venye nimesema naitwa Soswa Ten, sijui unaweza jiintroduce kwa kamera watu wakujue kidogo.
Okay, huyu jamaa anajiita Protas aka Mwami.
Ati Protas aka Omwami.
Ndio hivyo.
So bro, mi niko na tuswali kadhaa ka topic kingine kakali kali.
Yes,
Kwanza Omwami nashuku ni Mluya, si ndio?
kabisa. Kienyeji.
Kienyeji, si ndio?
Ndio hiyo.
Sa bro, siku hizi sijui wewe unaweza semaje na hali ya boy child siku hizi venye maboy wako siku hizi
Maboi wanaumia.
wanaumia
Kuna shida mahali.
kama wapi?
As in, tunatumika sana yani kama maboi. Nacheki madem wametufanya kama like their source of income. Yeah.
Imagine dem ametufanya their source of income. Then bro, jana nilikuwa place fulani hapo nikiwa napiga story na boy wangu 1 2 1 2. Then nikaambiwa bwana, siku hizi maboy vijana, boy child bwana, siku hizi tunajituma sana. Yani we need in everything we need to prove ourselves to these women. Ni kweli rongo?
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa. Yeah.
So kwa njia gani yenye unaona yenyewe we are just there, there are goals we need to meet, it is just but our examination mademo tu hapo wako tu, yani wamejiweka tu, sisi ndio tuna fight over everything.
Yeah, so hiyo as in nitaanza hivi. Like nilisoma mahali fulani, jamaa kaniambia, you don't need to struggle to know everything, but at least you know something about everything.
Hallelujah.
Yeah.
Kijana hadi ameswitch. That is how serious ako. Hadi ameswitch English.
So hii mambo ya madem hapa unacheki, for example sasa kama hapa KTTC unapata jamaa dem kuruma na dozi, jamaa tunajituma, unaenda live na research, unafanya nini, ukifika kwa room like kama exam na dem amekutegemea na wewe unajihumble, unampea yani material, unaona amekutegemea kama server.
What?
Yeah. So unacheki umepata umelipa school fee yako, lakini unajipata unasomea watu wawili, unacheki yani ile design tu ya kurudi chini mpaka make sure umeiget, na ndio hivyo.
Walai tena. Walai tena. Alafu unaona siku hizi, unaona msee ako na do, msee ako na ganji, ako na dem, lakini still huyo dem anamtoka anatafuta kajamaa. Ama msee umejituma, umefanya kila kitu, at the end of the day mkikosana na mama, anasema huyu msee bana ni 8 seconds person. What is your comment on this one?
Ah, hiyo ni kitu yenye ni real, sio kitu ya kubahatisha. Unacheki kwa dem kulast na chali yake ni msee kujituma kazi, bedroom matters, lazima yani ujitume kama mwanaume. Hii mambo ya kikukukuku ama kisungura sungura, hiyo nayo hata haibambi, unacheki. So lazima pia na wewe ujikakamue kama mwanaume. Yeah.
So bwana, unaona hii kujikakamua, tunajikakamua kipesa, lazima upate kacheda ndio ulishe mama. Unajikakamua kwa kijana ndio hauoni ni kaa bwana, hapo tunachezwa. It is like we are there to prove ourselves of whereby according to nature we are going against it. Like what we are doing, hata wewe venye una struggle hivi, una struggle tu ili ufurahishe mama.
Ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo. Unajua sasa hii dunia ya sahii nayo mwanaume kama hauna pesa, hauna cheda, iko shida, kwa sababu unapata mamazi wengi saa hii anaangalia, at least anaangalia mfuko yako, anakwambia mwanaume ni ndoo, mwanaume ni wallet, unacheki. Hakuna ule demo yenye atakukujia. Yani ilikuwa kitambo, sio saa hii. Kitambo ilikuwa nikuje tuanze chini alafu tutapanda, lakini saa hii ni wacha nikuje nikupate juu alafu nikukamue turudi chini.
So sisi hapo tuko kukamuliwa.
Hapa unakamuliwa kama ng'ombe.
Eh.
Yeah.
Okay, now bro. Tukiendelea unaweza kuuliza swali. Wewe sahihi uko na mama
Niko na mama. Yeah.
mmoja, like you are married ama
I'm married.
you are married, happily married?
Happily married. Yes.
Okay, sasa huyu mama ndo first love wako, huyu ndo ulipenda wa kwanza ama she's the only one in a million you met?
No. Huyu ni, as in, see my first love. Huyu ni watatu.
Watatu.
Yeah.
So ushapenda tu watu watatu.
Nilipenda wa kwanza akanitoka, nikapenda wa pili hivyo hivyo akanitoka.
Mm. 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 Mm.
So sasa ndo najaribu hii ya tatu, but like I'm giving it the last try maybe. So huyu akinitoka mazee, itabidi nikubaliane na mambo ya Paulo.
Mm.
Yeah. Alisema ikikataa uishi kama mimi, ndo hivyo.
Uishi asante sana. Sasa bro, kati ya hizi mbili zenye zimekutoka, ningependa tu nikujue ni gani ni ishai kutoka ukafeel like ukakuwa devastated, ukakuwa depressed, ni gani?
Yeah.
Ya kwanza ama ya pili?
Ya kwanza iliweza.
Ya kwanza
Ya kwanza ilinipiga nikakubali.
ukaikubali kabisa.
Ai, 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 hiyo ilikuwa kali.
Eh,
Yeah, ni mamazi mwenye nilikuwa napenda na roho yangu yote, yani na akili zangu zote na kila kitu yangu yote, mpaka nikamtrust ile design yenye ni mama mwenye nilichukua mimi nilikuwa nimemaliza kole, so yeye alikuwa amemaliza fourth, amepata C+ yake.
mm,
Cheki tu mwanaume Mluhya, lugha changanya hapa na pale, maneno moja mbili tatu, akajipata nimetoka na
eh, kabisa omwami na yeye.
ndo hivyo.
Mm,
So ile design yenye yani nilifika mahali nikafikiria mimi nimesoma, at least nimemaliza kole, nimefanya kadipi yangu nimemaliza, na huyu mamazi na C+ ametulia tu kejani, acha nimpeleke mahali at least ajifunze kitu.
mm,
Hii design ya ma technicals venye zimekuja, chose one of the technicals nikampeleka.
mm, mm,
So ile design nilimpeleka huko first term, tukawa tunapendana tu vizuri. Second term fika like the last term ya module 1, juu alikuwa ni dem anapenda mahesabu, anafanya kozi ya mechatronics engineering.
mm, mm,
So ikawa hiyo term 3 sasa akirudi home nikapata nikaa anabadilika badilika kidogo, anajikasirisha kasirisha kama mwenye ameshika ball.
mm, mm,
Nikashangaa kwani huyu tena anataka kuanza kutema ama ni nini?
mm,
Lakini kamtoi bado kalikuwa sasa, nikachanganyikiwa kiasi.
mm,
Kumbe alikuwa hii mambo ya shule amedai msee fulani amemdai nini, anamchanganya.
mm, mm.
So ndo hivyo tu kisirani kidogo kidogo zenye yeye mwenyewe anaweza anzisha, alafu hivyo tu akanitoka akanitoka hivyo, yani hiyo nilifeel.
Hakutoka tu hivi. So tuseme wewe ni wale mzee anaitwa Musa ama nani? Wa Stella wangu wewe.
Sasa ndo hivyo yani Stella alirudi na mambo ingine tofauti.
Hey! Weka. So bro, umepeleka mama shule, amerudi akiwa amechange, the last minute akakutoka.
Yeah, yeah.
Kidogo unaweza tuambia how was that period after hiyo kutokwa sasa?
Hiyo changamoto ni changamoto. As in nilikaa kama mwanaume. No, sisi wanaume wa Kiluhya ama niseme from the far end kwa Wangamati huko chini Wabukusu, yani ndo nasema as in, si wale watu roho nyepesi nyepesi, yani nikakaa ngumu juu ilikuwa ni kitu yenye inaweza fanya hata mtu ajue, na hivyo ndo mayouth sahii unapata eti oh, amejinyonga, walimpata kwa room amejinyongea ngoda, unacheki vitu kama hizo, ama ameua mwenzake, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Ama ameua mwenzake.
So mimi nilizi avoid, nikaona nikaze tu juu nikafikiria, yani ile time yangu ya initiation Ile tuna pass from one stage to another, hiyo time ya kukatwa kisu.
Mm. Mm.
Nikafikiria kulikuwa na watu kama more than 500 people wamenifuata na panga, shoka, nini, wananileta home wanikate na sikutoroka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa situation kama hii ya wife tu kunitoka haiwezi nifanya nikate life, acha ni give a second try, ya nitulie tu.
So you just accepted the situation and moved on.
Ah, nilikubali nikamove, so ndo hivyo sahii sasa ndo
Ndo uko sahii umesema.
yeah.
So bro, hapo nje lazima kuna mtu by the way anaweza kuwa anapitia the same same situation yenye umetuambia hapa. What can be your word to him yenye inaweza msaidia hapo?
So kitu yenye naweza ambia wasee, kama unapitia situation kama hii, usikuwe na haraka ya kufanya uamuzi. Kama we ni mtu uko stressed, at least tafuta mtu akuongeleshe. Unajua ukiwa stressed, mtu akikuongelesha hiyo stress inarudi chini. Alafu ama utafute mtu mpigie hiyo story, itakufanya relax.
Mm. Mm.
Ama utafute hawa wasee wa guiding and counseling, kama ni mtu uko shule kama venye sisi tuko hivi, guiding and counseling office itakusaidia.
Mm.
Ama utafute church, utafute church upigwe advice na pastor, ama utafute mtu as in, kama wazazi wa involve waambie hivi na hivi, wanakupatia direction, lakini tusichukue these shortcuts, upate eti mtu amejiua, mtu ameua mwenzake, sijui, yani vituko mingi zenye ziko hapa sahii.
Mm. Mm. Mm.
Tusijaribu, at least ujikaze tu, yani ushike roho, alafu handle hiyo situation pole pole, tusipeleke mbio.
Mm. Sawa sawa bro. So bro, kwa huyo mama wako wa kwanza, your first love, in case apate chance ya kuwatch video.
Yeah.
Before nikuulize, bado do you kinda have feelings for her ama iliisha hivyo kabisa?
Sawa, venye alinifanyia hivyo juu ilikuwa ni mtu mwenye nimeinvest ndani yake na ile life ya kihustler, nimeinvest ndani yake na aka break hiyo covenant yenye tulikuwa na yeye, unacheki.
Mm. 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 Mm.
So mi roho ilinitoka, lakini ako na mtoi wangu, unacheki.
Mm.
So si eti labda nampenda ama nini, lakini napenda mtoi wangu, napenda mtoi wangu, yaani mtoi ndiye anaweza fanya ni communicate na yeye maybe juu lazima, yani hiyo ni damu yangu, siwezi itoka.
Mm. Mm. Unapenda mtoto. Mm. Mm. Naelewa, naelewa. So, like, what can be your message? Maybe uliwahi kuwa na kitu cha kumwambia but you never told her because maybe mixed of feelings.
Yeah.
What can be your word to her specifically?
So kama labda naona hii video, mi namwambia mamazi, mi nilikupenda, lakini wewe mwenyewe ukajichanganya.
Mm.
So mapenzi yangu kwako iliisha hivyo, yani mi niko na mapenzi kwa mtoi wangu peke yake.
Mm.
Huyo naye siwezi mtoka, siwezi mwacha, nitamsaidia mpaka dakika ya mwisho.
Mm. Yes, asante sana bro, thanks for your story and I hope very well itakuja kusaidia mtu hapo nje mwenye atapata na a view of this. And wasee mmeona, you have seen the situation of this bro of ours and I hope you get one or two things to make sure that una deal na situation with a very wise mind in a very right direction. Learn to share and to talk to people, at least itakusaidia. Otherwise bro, thanks for your story and I wish you success. You are not trying since you're already married.
Yeah.
We pray that things lead on as you wish na God ata bless.
Yeah. Mungu mbele.
Asante sana.
Poa sana.
Amen. Yeah.